Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Polisi wa hapo Uingereza wasema watu 39 waliopatikana wamekufa kwenye lori lenye jokofu ni raia wa China, wakiwemo wanawake 8 na wanaume 31. Katika kuimarisha uhusiano baina ya Urusi na Afrika, Rais Putin wa Urusi afuta deni la zaidi ya dola bilioni 20 lililokuwepo tangu enzi za Kisovieti. Ni namna ya kujipatia kipato, huku wengine wakisema ni udanganyifu. Wakenya wawafanyia kazi za kitaaluma wanafunzi wa chuo kikuu Ulaya na Marekani.
Katika michezo Alhamisi hii, licha ya kusuasua kwenye ligi ya England, vijana wa Emirates Arsenal wamepania kuendeleza ubabe kwenye ligi ya Europa wakiwa nyumbani London, bado wanaongoza kundi F.
Mbona kama unafanya dharau? Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Polisi wa Uingereza wametoa maelezo zaidi kuhusu watu 39 waliopatikana wamekufa kwenye lori lenye jokofu katika eneo la Essex mashariki mwa hapo Uingereza. Wanaamini kuwa watu hao wote walikuwa raia wa Uchina, walikuwamo wanawake 8 na wanaume 31. Dereva wa lori anayejulikana kwa jina la Moore Robinson katika eneo hilo amekamatwa kwa tuhuma za mauaji. Maafisa wa Ireland ya Kaskazini wamevamia nyumba tatu na shirika la taifa la kudhibiti uhalifu limesema linajaribu kuchunguza iwapo mitandao ya uhalifu wa kupangwa imehusika. Mariam Omar anatuelezea zaidi.
Raia 39 wa kigeni wanakumbukwa. Watu wanaoishi karibu na eneo hili wanawafikiria raia wa China waliokutwa wamekufa baada tu ya kuwasili Uingereza.
Hali yao ya kukata tamaa inaonyesha kwamba jamii tunayoishi inakosea kitu.
Nawafikiria tu watu hao waliokuwa ndani ya lori. Walikuwa tu wakijaribu kutafuta maisha mapya. Bahati mbaya hawakufanikiwa.
Lori hili ambalo lilisajiliwa Bulgaria limeondolewa kutoka barabara iliyo kimya kabisa ambako liligundulikana. Hebu tuangalie tukio hili la wiki hii. Kwa mujibu wa mamlaka ya Ubelgiji ni kwamba konteina liliwasili katika bandari ya Zeebrugge kama saa 8:30 mchana siku ya Jumanne. Likaondoka baadaye jioni kwa hiyo na kuvuka bahari kwa njia ya feri. Lori liliwasili Purfleet kule Essex kama saa 6 usiku. Halafu kama saa 7:30 hivi kontena hili likaja kuchukuliwa kwa lori. Kiasi cha nusu saa baadaye, maili chache kutoka hapo, wafanyakazi wa gari la kubebea wagonjwa wakagundua miili 39 ndani ya kontena lililoegeshwa katika eneo la Waterglade Industrial Park. Taarifa zasema kwamba waliofariki wote ni kutoka China. Itawakumbusha watu lile tukio lililotokea karibu miaka 20 iliyopita wakati wahamiaji 58 wa Kichina walikufa ndani ya lori eneo la Dover kutokana na kukosa hewa. Ilichukua miezi kadhaa kutambuliwa baadhi yao. Tangu wakati huo kumekuwa na ukaguzi mkubwa, lakini wakosoaji wanasema bandari zisizokuwa na harakati nyingi kama vile Purfleet bado zinaweza kutumiwa.
There is simply not enough being done in terms of security, in terms of protection of vehicles across Europe.
Bado hakuna mengi yanayofanyika hasa kuhusu usalama na ulinzi wa magari kote barani Ulaya.
We need to be working far more with the Europeans, but there lies an issue in terms of Brexit.
Lazima tufanye kazi pamoja na watu wa Ulaya, lakini ndiyo kuna suala la Brexit sana. Tutaweza kushawishi vipi baadhi ya mambo kama haya yasitokee tena?
You know how close we can influence some of the things that need to be done to try and
Hiyo ni njia moja ambayo inazingatiwa. Polisi wanasisitiza kwamba bado ni mapema mno. Ni mwanzo tu wa uchunguzi wa kimataifa utakaochukua muda mrefu. Mariam Omar, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Waziri Mkuu wa hapa Uingereza Boris Johnson amesema anataka vyama vya upinzani kukubali uchaguzi mkuu ufanywe tarehe 12 Disemba. Alieleza BBC kwamba ikiwa vyama hivyo vitakubali, basi vinaweza kuwa na wakati kati ya sasa na tarehe 6 Novemba kujadili mswada wa sheria yake ya Brexit.
Bwana Johnson aliyatupilia mbali mapendekezo yasemayo kuwa alikuwa akijaribu kulitishia bunge ili aweze kupitisha muswada wake. Denmark imepitisha sheria inayoiwezesha serikali kuwanyang'anya uraia watu wanaotuhumiwa kuwa na itikadi kali wenye uraia pacha. Kimsingi, sherehe hiyo inawakusudia watu ambao wamekwenda Syria au Iraq kupigana kwa niaba ya kundi la wapiganaji wa Kiislam Islamic State ili kuwazuia wasirejee tena nchini Denmark. Mahakama moja nchini Bangladesh imewahukumu watu 16 kunyongwa kwa kosa la mauaji ya mwanafunzi mmoja wa kike ambaye alilalamika kunyanyaswa kingono na mwalimu wake. Nusrat Jahan Rafi aliyekuwa na miaka 19 alifariki dunia mwezi Aprili, siku 4 baada ya kuchomwa moto na kundi la watu katika paa la jengo la shule yake ya dini mashariki mwa Bangladesh. Rais wa Urusi Vladimir Putin amesifia mkutano wa kwanza wa kihistoria kati ya Afrika na Urusi kuwa ni ukurasa mpya wa uhusiano wa mataifa ya Afrika, mkutano ambao umemalizika tu katika mji wa kifahari wa Sochi. Moja ya hatua kubwa ambayo Urusi imetangaza jana ni kuifutia Afrika deni la zaidi ya dola bilioni 20 la tangu enzi za Kisovieti. Leo pia Djibouti imetangaza mpango wa kujenga reli itakayopita barani kote Afrika kwa msaada wa Urusi. Mwandishi wa BBC kitengo cha biashara George Ndirangu yuko mjini Sochi.
Haya basi, leo ilikuwa siku ya mwisho ya mkutano wa Urusi na bara la Afrika mjini Sochi. Ndani ya saa 48, Rais wa Urusi Vladimir Putin amekaa na viongozi tofauti tofauti wa Afrika na kuweka saini makubaliano mbalimbali ya kibiashara. Sasa makubaliano mengine ni kama kuweka ngome ya jeshi nchini Niger na kuiwezesha DRC katika teknolojia ya kompyuta. Urusi pia imeyafuta madeni mbalimbali ya nchi za Afrika yaliyofikia dola bilioni 20. Na hii sio mara ya kwanza kutokea kwa madeni kusamehewa Afrika. Mfano, Ethiopia ilisamehewa dola milioni 130, Msumbiji dola milioni 40 miaka kadhaa iliyopita, na Madagascar zaidi ya dola milioni 80, ambapo Urusi inajaribu kupata tena ushawishi wake ndani ya Afrika. Sasa tuangazie habari nyingine kubwa ni kwamba mpango wa bara hili kupitia nchi ya Djibouti kuunganishwa pamoja na reli itakayopita sehemu kubwa ya ukanda wa Afrika. Niliweza kuzungumza naye mwenyekiti wa mamlaka ya bandari nchini Djibouti, Abubakar Omar, ambaye amekuwa akihimiza na kuhamasisha ujenzi huu na alikuwa na haya ya kusema.
You know, the African continent is the only continent in the world to transport from one coast to the other.
Unajua, bara la Afrika ndio bara pekee duniani linaloweza kusafirisha shehena kutoka pwani moja hadi nyingine.
You have to go around the continent. You cannot cross.
Lazima uzunguke bara zima na inagharimu pesa nyingi.
It's costing a lot of money.
Inachukua wiki 8 kwenda kupitia mfereji wa Suez kuvuka bara zima kilomita 70,000.
8 weeks to go through the Suez Canal or the Cape of Good Hope.
Tunaweza kufanya hivi kwa saa 72 tu.
Crossing the continent, 7,000 kilometers. We can do it in 72 hours.
Mengine sasa tutazidi kuyafuatilia kutoka mji wa Sochi, Russia. Jina langu ni George Ndirangu kutoka BBC.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC na mimi ni Zuhura Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhura Yunus. Habari kuu usiku huu. Polisi wa Uingereza wamesema wanaamini kuwa watu 39 waliopatikana wamekufa kwenye lori lenye jokofu siku ya Jumatano walikuwa ni raia wa Uchina. Wanane walikuwa ni wanawake. Ubalozi wa China mjini London unasema unawasiliana na polisi ili kupata maelezo kamili na uthibitisho. Rais Putin ameusifu mkutano wa kwanza kuwahi kufanyika wa wakuu wa nchi za Kiafrika na Urusi ambao umemalizika katika jiji la Sochi, akisema kwamba mkutano huo umefungua ukurasa mpya katika uhusiano wa Urusi na nchi za Kiafrika. Na tukiwa katika taarifa hiyo hiyo ya masuala ya Urusi na Afrika, sasa hivi tunaungana na mchambuzi wetu Mohamed Mansur ambaye yeye ni mchambuzi wa diplomasia za kimataifa, akiwa leo akiwa katika studio zetu za Dar es Salaam. Tushazoea akiwa Urusi. Karibu sana Mansur. Urusi kama ulivyosikia imeingia makubaliano ya miradi ya thamani ya mabilioni ya dola. Italeta mabadiliko gani Afrika? Manake tangu miaka na mikaka Afrika tunapewa misaada tu.
Kama ambavyo Rais Putin alivyosema, ameusifu mkutano huo na kusema kwamba ni fursa kubwa sana katika diplomasia ya uchumi, katika kufanya mahusiano ya kiuchumi na kibiashara.
Na mabadiliko ambayo yanaweza kutegemewa ni hasa kuangalia maslahi ya Afrika yenyewe, Afrika jitathmini na maslahi gani anayoyataka kwa Urusi, na vile vile Urusi maslahi yake yaweze kupitiwa vizuri na nchi za Afrika.
Na ndio hivyo, itakuwa na faida gani?
Kwa mfano
Maanake tunapokea misaada kutoka nchi chungu nzima bara la Afrika. Nini hasa sasa hivi Urusi na tofauti?
kwa asilimia kubwa kwa Urusi inaweza kutupatia teknolojia ya viwanda na vile vile ni watu ambao wanaongoza duniani katika masuala zima ya gesi na mafuta. Kampuni kubwa kama Gazprom, kwa hiyo inaweza kutusaidia na tunaweza ikawekezwa katika maeneo hayo. Kwa hiyo ni Afrika kutizama mikataba hiyo, wanaweza kusaini makubaliano mazuri ya kidiplomasia na kibiashara ili tusiweze kupotea. Kwa hiyo hiyo ni moja ya faida, na zipo tayari nyayo za Urusi katika makampuni ya aina hiyo barani Afrika. Kwa mfano kampuni ya Rusal ipo Guinea Conakry ya ukanda wa ECOWAS katika masuala ya madini. Kampuni ya Alrosa ya almasi tayari ipo katika nchi ya Misri na Botswana, lakini kampuni ya Rosneft tayari ina miradi yake nchini Ghana, Nigeria pamoja na Msumbiji, na ambayo ni mshirika mkuu.
Naam. Sawa sawa. Tukiangalia kiitikadi, Urusi ina mwelekeo wa kikomunisti zaidi. Afrika kwa ujumla ina mchanganyiko, mara ukoloni mamboleo na kadhalika. Kutakuwa na kuelewana kweli kiuchumi na kimwelekeo?
Nafikiri maelewano yanaweza kupatikana kwa sababu zipo nchi ambazo zilizokuwa na itikadi kama hiyo, kwa mfano Uchina, lakini wameweza kufanya vyema sana katika masuala ya uwekezaji na biashara. Tunaweza kuona kwamba biashara ya Uchina imeweza kukua kwa dola 205 bilioni, ambapo Urusi amezidiwa mara 10 yake. Kwa hiyo Urusi ni kama anaanza upya. Ushirikiano ulikuwa umedumaa na muda mrefu mayumbayumba kama wanachungulia, lakini nafikiri kutakuwa kuna ushindani si mkubwa na Uchina, lakini bidhaa ambazo zitakazouzwa ziangaliwe bei na ubora wake na kuto kuzingatia biashara ambayo ilikuwa ikifanyika zamani.
Mohamed, kwa kifupi tu. Kwa kifupi tu Mohamed, kwa nini viongozi wa Afrika hawaungani wenyewe mpaka waitwe na nchi za Ulaya, Urusi, Marekani? Kwa nini hawaungani wakafanya miradi hiyo wenyewe?
Nafikiri moja ya suala zima lililosababisha ni kuhusu kutofautiana katika baadhi ya mirengo. Nafikiri vile vile athari ya ukoloni nayo inasababishwa. Unajua Afrika inazungumza lugha tofauti, ajenda wakati mwingine zinapelekwa Umoja wa Afrika zinaweza makubaliana zinapelekwa mambo mengine, na vile vile bado nchi hizi za magharibi zimeacha nyayo zake huko barani Afrika. Kwa hiyo hizo ni moja ya sababu, lakini vile vile makubaliano ya kidiplomasia, wataalamu wa kufanya makubaliano ya mikataba nao ni tatizo barani Afrika.
Shukran sana.
Nafikiri ni hivyo.
Ni Mohamed Mansur huyo mchambuzi wa diplomasia za kimataifa akiwa katika studio zetu za Dar es Salaam. Wanafunzi wa chuo kikuu Ulaya na Marekani wanawalipa Wakenya kufanya kazi yao ya kitaaluma kwa niaba yao, wakijulikana kama waandishi hewa. Japo wengi wanasema ni udanganyifu, sio kinyume cha sheria nchini Kenya ambapo wengi wanaifanya biashara hii. Sekta hiyo inakadiriwa kuwa na thamani ya dola bilioni 1 kila mwaka. Esther Kahumbi anaarifu.
They don't attend their classes.
Hawaendi darasani, hasa wanaofanya masomo yao mtandaoni.
At all, especially the online ones. They just leave that else.
Wanamwachia mtu mwingine ambaye anataka pesa.
Who wants money? And so it's a very symbiotic kind of relationship.
Ni uhusiano wa kutegemeana. Mimi nitafanya kazi kwa sababu wewe ni mvivu, lakini una pesa.
I can work, you're lazy, you have money. I do it, I get money.
Vanessa anaandika utafiti wa kitaaluma kwa niaba ya wanafunzi wa Marekani na Ulaya. Wengi wa wateja wake ni wanafunzi wa chuo kikuu.
First, you're given a topic, a simple topic.
Kwanza unapewa mada rahisi tu waliopewa na wahadhiri wao.
Students are given by their tutors, their lecturers, facilitators, and then you're supposed to do it.
Unatakiwa kuifanyia kazi.
So you go online, you search on some libraries like Routledge, Google Scholar, get the information.
Kwa hiyo unafanya utafiti katika maktaba, kwa mfano Routledge ama Google Scholar. Kisha unaanza kuandika.
Kulingana na chuo kikuu cha Swansea, mmoja kati ya wakufunzi 7 amemlipa mtu kuandika utafiti wa kitaaluma kwa niaba yake, na idadi kuu ya soko hili linapatikana Kenya.
Mimi nitasema niko katika kitengo cha kati ya shahada ya uzamili na uzamifu.
John anaandika utafiti wa kitaaluma kwa niaba ya wanafunzi wa shahada ya uzamili na uzamifu. Wengi wao ni kutoka Uingereza na Marekani.
Naweza nikaandika utafiti kamili wa shahada ya uzamili, lakini katika kiwango cha uzamifu hatuandiki utafiti kamili kwa sababu idadi kuu huwa na kurasa nyingi mno. Unaweza ukapata karibu kurasa 100.
John ana shahada ya uhandisi, lakini hajapata kazi katika sekta hiyo.
Uandishi wa kitaaluma sasa ndiyo kazi yake rasmi.
Every graduation for
Katika kila darasa linalofuzu na shahada ya uhandisi ni mmoja au wawili tu wanapata kazi.
the market is only available for one or two So the rest of the guys have to look for jobs elsewhere.
Wengine wanalazimika kutafuta kazi kwingine.
For me, I've actually applied for an account that pays minimum 25.
Pangu mimi nimejisajili kufanya uandishi kwa malipo ya dola 25 kila kurasa.
Doesn't matter what kind of paper, the minimum I can
Inaweza ikaongezeka hadi dola kati ya 30 hadi 50.
go up to 30 or
Inalipa vizuri kuliko kazi nyingine nyingi. Nikianza kutafuta kazi kwingine huenda nikapata inayolipa pengine dola 300, ili hali naweza nikakaa tu nyumbani nikafanya uandishi na kupata dola 600 au 500.
There are people who are actually building houses.
Kuna watu hata wamejenga nyumba kupitia kwa uandishi wa aina hii. Baadhi wanapata dola 2,000 kila baada ya majuma mawili.
Those accounts
Sidhani hata akipata kazi nyingine ataichukua.
every 2 weeks. I don't think so, even if he's offered a job right now, he's willing to, yeah.
Sekta hii ina thamani ya dola bilioni 1 duniani, lakini biashara hii imetajwa kama ya udanganyifu na isiyo na maadili. Kenya haina sheria dhidi yake, lakini kuna baadhi ambao wanataka ifanywe kuwa hatia.
It's unethical when you're doing an assignment for someone who is in high school. I believe that one,
Sio maadili mema wakati unafanya kazi kwa niaba ya wanafunzi wa shule ya upili, lakini naamini kazi ya shahada ya uzamifu ni nyingi mno. Wakati mwingi wanawatafuta wasaidizi, na hiyo ndiyo kazi yetu, kuwasaidia kufanya utafiti.
for a particular project. So they usually hire assistants.
Naam, kulijadili suala hili zaidi tuko naye Dr. Alex Porin akiwa hapa, niko naye hapa. Yeye ni mhadhiri wa chuo kikuu cha South Bank hapa London. Kwa hiyo ni mhadhiri na unajua masuala haya. Biashara ni bomba kabisa, haina tatizo, sio?
Inavyoelekea ni nzuri sana kwa wanaoifanya.
Lakini kitaaluma we kama mhadhiri unalizungumziaje?
Mimi kwa upande wangu naweza nikachukulia kwamba ni hii imeweza kutoa mwanya wa sisi kama vyuo kujua kwamba hii njia tunayoitumia kuwapima wanafunzi kama wamefuzu imepitwa na wakati, inabidi tuanze kubuni mbinu mpya za kuweza kuwapima wanafunzi wetu.
Kama wahadhiri, mna njia gani ya kutambua hii kazi ni halisi? Kwa mfano kama hawa ambao wanafanyiwa, unaweza kutambua?
Ni mara chache sana, ni ngumu kutambua kwa sababu au watu wanaofanya kazi hii wana uzoefu, wanajua ni vitu gani ambavyo waadhiri wanaangalia kujua ni kazi ipi ambayo imefanywa na mtu. Kwa sababu kwa habari ambazo nimezisikia watu wanaambiwa wanataka kazi ya kiwango gani. Kama lesewe ni mwanafunzi ambaye kiwango chako ni cha 50% au 60%, basi wanakufanyia kazi yenye kiwango cha 50% au 60%. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu kwa wahadhiri kugundua kama ile kazi amefanyiwa au amefanya mwenyewe.
Kwa hiyo katika uzoefu wako hamjawahi kugundua swala hili lipo? Mlikuwa mnajua kwamba lipo?
Hili swala unajua ni sawa na madawa ya kulevya kwamba unajua lipo lakini huwezi ukajua duka wanapouza ni wapi, lakini unajua tatizo lipo au unajua hii biashara ipo. Kwa hiyo yes, tunajua lipo.
Tukizungumzia waandishi wa vitabu, wengi wanawalipa waandishi wengine kuwaandikia, na hiyo inakubalika, lakini kwa nini kwa wanafunzi isikubaliki?
Kwa wanafunzi haikubaliki kwa sababu labda nianze kusema kwamba sisi vyuo kazi yetu sio kuandaa wataalamu. Kazi yetu ni kuinua vipaji na kusugua vipaji kwa ajili ya wanafunzi kwenda kwenye viwanda na kule wanapokwenda kufanya kazi, kufundishwa kazi. Sasa inapokuwa ni kitabu unapokuwa unatoa mawazo yako. Yale mawazo unaweza ukampa mtu akakuandikia, lakini anakuwa anaandika mawazo yako. Tofauti na mwanafunzi anapofanyiwa kazi, anafanyiwa kazi kwa kuandikia mawazo yasiyo yake. Kwa hapo ndipo kuna tofauti kwamba hii si sahihi, kwa sababu kinachoandikwa na kuletwa kwa wahadhiri kusahihishwa si kilichotolewa na mwanafunzi, si mawazo ya mwanafunzi.
Kwa hiyo kwa kifupi tu, unadhani suluhu ni nini ili wanafunzi wasio wanawapa watu wengine kuwafanyia kazi?
Suluhu ni kwamba tumeshaanza kulifanyia kazi kama vyuo, tuanze vyuo kimoja kimoja na vyuo kwa ujumla UK, ni kwamba hii njia ambayo tunaifanya ya kuwapima wanafunzi imepitwa na wakati. Kwa mfano, tunapokwenda mbele tunaanza kupunguza hata mitihani tunawapa wanafunzi. Kwa hiyo mwanafunzi kwenda mbele atakuwa na sababu ya kudanganya, kwa sababu hizi njia wanazozifanya za sasa hivi za kufanyiwa dissertation, kufanyiwa coursework, kutakuwa kuna sababu tena, kwa sababu tutakuwa tuna hiyo njia ya assessment tena.
Shukran sana, na biashara bila shaka ya wengine mtakuwa mmeiua. Ni Dr. Alex Porin huyo, mhadhiri wa chuo kikuu cha South Bank hapa London. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia, na sasa moja kwa moja viwanjani na Wazir Khamsin. Karibu Wazir.
Asante sana Zuhura. Na mechi kadhaa sasa hivi za ligi ya Europa zinaendelea huku waliomaliza wa pili msimu uliopita Arsenal wakiwa wenyeji wa Vitoria Guimarães ya Ureno, wakitarajia kujinyanyua baada ya kupoteza mechi yao ya ligi kuu ya England dhidi ya Sheffield United siku ya Jumatatu. Arsenal inatinga kwenye mechi hii ikiwa kileleni mwa kundi F baada ya kushinda mechi zao mbili za kwanza dhidi ya Eintracht Frankfurt na Standard Liege. Kocha wa Arsenal Unai Emery amekubali kukosolewa na mashabiki kwa kuteleza kwenye mechi yao ya Jumatatu ambayo ingewapa fursa ya kupaa hadi nafasi ya tatu kwenye msimamo wa ligi kuu ya England. Kuna mechi nyingi kama tunavyosema zinaendelea, ikiwemo ile ya Partizan Belgrade ya Serbia na Manchester United. Hadi muda mfupi uliopita matokeo ni 1. Manchester United tayari wamepata goli 1-0, aliofunga ni Anthony Martial. China watakuwa wenyeji wa awamu ya kwanza ya michuano ya klabu bingwa duniani yenye jumla timu 24. Michuano hayo yatafanyika mwaka 2021. Kwa mujibu wa rais wa shirikisho la soka duniani FIFA Gianni Infantino, anasema mechi hizo zitachezwa kati ya mwezi Juni na Julai na mfumo wa kuchagua timu utafikiwa wiki chache zijazo. Wakati huo Infantino alisema kuhusu mchakato utakaoweza kuwachagua wenyeji wa kombe la dunia mwaka 2030.
The decision will be taken at the Congress in 2024.
Uamuzi utafanyika wakati wa mkutano mkuu mwaka 2024. Sheria za kutafuta wenyeji zitakuwa tayari 2022. Sheria ziko wazi, shirikisho moja haliwezi kuwa wenyeji wa kombe kwa awamu mbili mfululizo, na mengine yatajadiliwa zaidi.
Discussed and debated.
Katika kuhakikisha watu wa jamii ya albino wanashirikishwa katika masuala mbalimbali, jamii ya watu wenye ulemavu wa ngozi nchini Tanzania wameanzisha mradi maalum ujulikanao kama Albinism Sports and Culture Tour, ukiwa na lengo la kutembelea kila pembe ya dunia ili kuongeza uelewa kwa jamii juu ya umuhimu wa kushirikishwa katika masuala mbalimbali yakiwemo michezo na utamaduni, kukuza na kuendeleza vipaji walivyonavyo. Leo hii timu ya Tanzania ilikuwa na mchezo wa kirafiki na ile ya Kapata kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Lengo la waandaaji wa mechi hii ni kuhamasisha jamii ya albino kuwa wanaweza kushiriki katika jambo lolote ikiwemo michezo endapo tu watapewa fursa na nafasi ya kufanya hivyo. Naam, Zuhra, ndio hiyo Alhamisi namna hiyo, mechi michezo namna hivyo.
Shukran sana Wazir Khamsin kwa taarifa hizo za michezo. Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu, ni kuhusu ile taarifa ya Wakenya kuwafanyia mitihani wanataaluma wa hapa Uingereza, Ulaya na Marekani. Tunaanza naye Jisto Malila, yeye anasema Wakenya hao wanachangamkia fursa, japo sio vizuri sana, lakini naamini uwezo wao ndio unawafanya waaminike. Sadok Rafael yeye anasema uandishi hewa haufai kuwaandaa wahitimu wanaoandikiwa kuwa nguli kwenye taaluma wanazosomea. Na huu Jin anahisi kuwa ukiwa na elimu inabidi uishi maisha mepesi, hao ni wabunifu. Nawe pia basi unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter.
Hadi hapo mimi ni Wazir Khamsin.
Mimi ni Zuhura Yunus, mlale unono.